Kijana huyu au amiri huyu au mzee huyu, amiri wakati, ni kwanza ni mtu mkweli, halafu ni mtu anayesimamia kwenye ukweli wake, yaani ule ukweli wake anauishi. Halafu amiri wakati, pamoja na kwamba alipata dhamana nyingi ikiwemo makamu wa pili wa jumuiya hii kwa miaka takriban 15, lakini hakumiliki nyumba, hakumiliki gari na hana hata baskeli. Ni mtu maskini.
والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياجي، سحروا مع الرضا منك في عفو وعافية وحسن خاتمة إن ينقضي العمر.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mheshimiwa Rais alikuwa arudi aendelee na kazi zake, anasema hapana, anakwenda zake na yeye kumzika rafiki yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakwenda makaburini. Kwa utaratibu umebadilika ghafla, anasema hawezi kurudi nyumbani, anakwenda mazikoni na yeye. Kwa hiyo tusubirini kidogo mazingira yawe vizuri.
Allah tabaraka taala, tukuomba uweze kumpa kauli thabiti katika kaburi lake, tukuomba uweze kumpanulia kaburi lake na ujazie nuru katika kaburi lake, na ifanye kaburi lake ni pepo, viwanja miongoni mwa pepo yako Allah tabaraka taala. Tukuomba uweze kumjalia hesabu iliyokuwa nyepesi na uweze kumjalia pepo ya juu kabisa, pepo ya Firdaus, umjalia yule pamoja manabii na manabii na walikuwa wema ya Rabbal Alamin. E Allah tabaraka taala, muhifadhi kiongozi wetu wa juu, rais wetu wa nchi yetu ya Zanzibar, Dr. Hussein ya Rabbal Alamin. E Allah tabaraka taala, yote ambayo atamhitajia kwa shari aina yote, rejesha shari yake kwenye mikono yake, mlinde kila kona ambazo zimemzunguka Allah tabaraka taala, na umpe afya njema na umjaze subra ya Rabbal Alamin, na umlipe kutokana na huruma yake na mapenzi yake kwa raia wake ya Rabbal Alamin.